Let's talk about fiber today. Ni nini maana ya fiber? Kuna aina ngapi za fiber na ni kiasi gani tunashauriwa tule kila siku? Nitaelezea vyote kwenye hii video, so keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu foodprocessing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu fibers. Ni kwa nini tunatakiwa tule fibers, kuna aina ngapi za fiber na hata ni kiasi gani tunashauriwa tule kila siku. So video ya nyuma nilielezea kwamba kuhusu carbohydrates, nikasema kwamba kuna carbohydrates tofauti tofauti na tunazitofautisha kulingana na umbile lake, yani structure. Video hiyo nitailink hapo juu. Kwenye ile video niliongelea kwamba kuna monosaccharide, kuna disaccharide na vile vile kuna polysaccharide, ambao kwenye hii polysaccharide tumesema kwamba ni zile sukari ambazo zimepangwa zaidi ya tatu na kuendelea. Utaelewa zaidi ukiangalia hiyo video, so pitia hapo link hapo juu. So kwenye polysaccharide tukasema kuna kitu kinaitwa dietary fibers, ambayo dietary fibers ni sehemu yoyote ya mmea ambayo ina ni kama majani majani ambayo inaenda kufanya kujenga ule mmea. Na dietary fibers tukasema kwamba ni carbohydrates ambayo haimeng'enywi na binadamu, kwamba sisi hatuna enzymes, yani vimeng'enyo ambavyo inaweza kumeng'enya zile dietary fibers. Hizo wanazo wanyama kama ng'ombe, mbuzi, ndio maana unawakuta wale wanaweza wakala majani, lakini sisi kama binadamu hatuwezi kudigest ile dietary fibers. Lakini unaweza ukajiuliza ni kwa nini sasa kama hatuwezi kuidigest, ni kwa nini tunashauriwa tu ile, yani sisi kwenye diet yetu za kila siku tunashauriwa tule mafibers, ni kwa sababu gani? So kwenye hii video nita try kuelezea faida tofauti tofauti za fibers, aina na kila aina na faida yake. Aina za fibers ziko mbili, kuna soluble fiber na kuna insoluble fiber. So soluble fiber kama jina linavyoashiria ni ile fiber ambayo inaweza kudissolve kwenye maji, na ikidissolve kwenye maji inatengeneza kama gel, yani kama consistency ya ule mlenda unaovutika. Na hii fiber inaweza ikawa digested, yani inaweza kumeng'enywa na bakteria ambao wapo katika colon, yani katika utumbo mkubwa. Sasa nilisema kwamba fiber sisi hatuwezi kudigest, ila ndani ya binadamu kuna tunawaita microflora, yani gut bacteria, ambao hawa gut bacteria wanatusaidia katika vitu mbalimbali. So wao wanaweza wakala hii wanaweza kudigest hii soluble fiber. So unaweza kusema kama ni chakula chao. Sasa tukienda kwenye fiber ya pili ni insoluble fiber. So hii ni opposite ya soluble fiber, ni kwamba hii haidissolve kwenye maji, inabaki kama ilivyo, na mara nyingi hii haiwi, yani haidigestiwi sana na hawa bacteria. So yani source ya soluble fiber ni wapi tunaweza tukapata soluble fiber? Unaweza kukuta kwenye oats, kama vitu kama ule mlenda wako, kwenye nini, kwenye matunda na kadhalika. Ukija kwenye insoluble fiber, kwa sababu hii haidigestiki, ndio unaweza kukuta kwenye mamboga mboga, kwenye maharage, ile gamba la nje, nafaka ambazo hazijakobolewa. Insoluble fiber ndo kama ni mtu ambaye una tabia ya kuobserve choo chako, unaweza ukakuta kama ni mtu unayependelea kula mafibers, unakuta kwenye choo kuna mabaki, unakuta ya mamboga mboga na kadhalika. So hiyo basically ndo insoluble fiber, yani imeingia kama ilivyoingia na imetoka kama ilivyotoka. So hiyo ndo insoluble fiber. Sasa ni kuna kazi gani hii? Mfano soluble fiber inaenda inafanya kazi gani, insoluble fiber inaenda inafanya kazi gani, na kuna faida gani za hizi fiber mbili? So tukianza na soluble fiber, nilisema kwamba ina dissolve na inafanya kama gel, inafanya kama gel fulani. So kazi ya kwanza ya soluble fiber ni kwamba Pale unapokula soluble fiber, kwa sababu inatengeneza kama gel, unategemea kwamba hata inavyoshuka kwenye mfumo wetu wa digestion inashuka taratibu taratibu, kwa sababu tayari imekuwa lizito, so inashuka taratibu taratibu kuliko kama mtu umekunywa tu maji, si atashuka tu shh. Lakini hii kwa sababu ni nzito inashuka taratibu taratibu. So ile kwa sababu tayari inafuma, ina form gel, inakuwa inasaidia. Cha kwanza inakuwa inasaidia unajisikia umekuwa umeshiba. Cha pili, ina slow digestion. So ikiwa ina slow digestion, hata release ya sugar kwenye damu inakuwa taratibu taratibu. Imagine yenyewe inaenda taratibu taratibu taratibu. So hata inavo release glucose kwenye damu zetu pale chakula kinavyosaga taratibu taratibu, tunategemea hata level ya sukari kwenye damu itakuwa inapanda taratibu taratibu, yani ile carbohydrates ikibadilishwa kuwa glucose inakuwa inapanda taratibu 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 taratibu. Na kingine vile vile, hii soluble fiber inaenda ina bind na bile acids, yani ikiwa ina bind na bile acid. Sasa hizi bile acid ni nini? Bile acids zinatengenezwa kutokana na nini? Na cholesterol. Yani mwili wetu unatengeneza hizi bile acid, so inatumia cholesterol kutengeneza bile acid. Lakini sasa hii soluble fiber inaenda ina bind na ile bile acid, alafu ikisha bind na ile bile acid inaitoa kwa njia ya choo. So it means that ili kupunguza cholesterol lazima ule soluble fiber nyingi ili bind na ile bile acids zinazotengenezwa zibind na ile soluble fiber afu iweze kutolewa. So inapozidi kubind na ile soluble fiber inavyotolewa, inamaanisha mwili wako itabidi itumie cholesterol ambayo imestore kutengeneza hizo bile acid tena na tena. So in short ni kama unapunguza fulani, yaani unategemea soluble fiber ibind na bile acid, lakini mwili tena utabidi utengeneze bile acid kutokana na nini? Na cholesterol. So mwisho wa siku ile cholesterol yako inapungua. So it means kingine ni kwamba hii soluble fiber inakuwa digestion na nini? Inakuwa digestion na hawa microflora bacteria ambao wanatusaidia katika miili yetu. So wao wakichukua ile soluble fiber wakidigest, na wao wanatengeneza product zingine, mfano kama fatty acids, gas na kadhalika. Sasa zile products zinatusaidia katika miili. Mfano kama hii fatty acid, wakitengeneza ile fatty acid, kwa sababu tayari ni acid, inakuwa inafanya nini? Colon, yani nini, utumbo mkubwa, kwa kuna hali ya nini, ya acid acid, so pH inashuka. So kama kuna any bacteria ambao sio wazuri katika miili yetu, mara nyingi huwa wanakufa, na unakuta ina reduce inflammation, na hata mfano kama madhara yoyote ambayo yangetokana na labda na how toxic bacteria. So hizo ni faida chache za hizo soluble fiber na ni kwa nini mtu unatakiwa ule. So sources. Tukiangalia fiber nyingine ambayo ndio hii insoluble fiber. Tumesema insoluble fiber yenyewe haidissolve kwenye maji, so haiform gel. So hii insoluble fiber ndio inaenda kusaidia sana sana kwenye swala la constipation, kwa sababu yenyewe inajaza choo, inakuwa yani kinakupa choo uzito, so inaweza ikasaidia katika kupitisha, yani kupita choo katika utumbo yetu na ikawa isikupe shida. Na vile vile insoluble fiber yenyewe inakuwa inakupa ile feeling ya kuwa kama umeshiba. Imagine ukila mamboga, bakuli la mamboga mboga, unakuwa una feel fulani hivi kama umeshiba. So inakupa kwa sababu yenyewe inakuwa haidigestiki, so yenyewe inakaa kama hivyo. So imagine like kuna majani majani humo ndani ya tumboni mwako, so ukiwa vile inakupa ile feeling kwamba umeshiba kwa kiasi fulani. So mfano kama mtu unataka kupungua nini, unakuwa ndio maana unashauriwa sana kula mamboga mboga, kula masalad. Mtu yote anataka kuingia diet na kunywa, mara nyingi anakuwa anakula salad, kwa sababu ndio hiyo hiyo sababu inakuwa inakufanya unajisikia kama mtu ambaye umeshiba. So hizo ndo faida za nini, za fibers kwenye insoluble fiber na vile vile soluble fiber. So umeona mfano kama insoluble inasaidia kwenye constipation, hii inasaidia, itakusaidia kuprevent magonjwa ya kama ya cholesterol. So mfano magonjwa yote yanatokana na cholesterol, mfano kama magonjwa ya moyo, mambo ya kisukari vile vile inasaidia kwa sababu haifanyi sukari yako iwe ipande kwenye damu, inafanya sukari inapanda kidogo kidogo, so inaweza ikamsaidia mtu kwenye kucontrol sukari yake.
Sasa ni kiasi gani cha fibers tunashauriwa tule kila siku? So kiwango ambacho kinarekomendiwa ni kwamba kuanzia gramu 25 mpaka 40 kwa siku inashauriwa mtu ule ambaye ni mtu mzima. Na kama ni mtu ambaye hujawahi kula kabisa fibers, unashauriwa uanze kula mdogo mdogo na uanze kuongeza, kwa sababu shida ya fibers ni kwamba kama tumbo lako halijazoea, unaweza ukakuta ukala kwa mkupuo, unaweza kukuta ukapata maumivu au ukapata gesi. So unatakiwa uanze kula kidogo kidogo na yani uongeze. Na ukiwa unakula fibers unahakikisha kwamba vile vile unakunywa na maji, sababu vyote vinaendana. So unaweza kukuta mtu mwingine unaweza kusema mbona nakula ma fiber tu ndo kwanza napata constipation. Je, unakunywa maji? So inatakiwa viende hand in hand. So una increase maji yako na vile vile una increase fiber zako na unapata faida zote za soluble na soluble fiber. Video. So tunaelekea mwisho wa hii video. So nitaweka matunda tofauti tofauti na kiwango cha fibers ambazo kipo katika hayo matunda, labda na mamboga mboga au nafaka, ili wewe unaweza ukajua kwamba okay, nimekula kiasi fulani, nimekula kiasi fulani cha fiber hapa na hapa, ili uweze labda ukiwa una try, ni mtu ambaye una try sasa kula fiber zako, ili uweze kufit zile kiwango cha fibers kwenye ile diet yako kutokana na vitu tofauti tofauti. So I'll try to nitazi arrange hapa kwenye hii video mwishoni. Kumalizia, so hizo ndo aina za fibers, ni kazi gani zinaenda kufanya, faida unazozipata ukiwa unakula mafibers na kiasi gani tunashauriwa tule kila siku. So as always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupitia katika page yetu ya Nebiha Food Products uangalie bidhaa zetu za soya ambazo zinafaa watu wote ambao wana allergy ya maziwa na ana allergy, mtu ambaye anataka bidhaa ambayo imetokana na mimea, haina cholesterol kabisa na iko na protein nyingi. So pitia page yetu uangalie bidhaa zetu na wapi zinaweza kupatikana. Na usisahau kusubscribe to our YouTube channel kama uko interested na topics kama hizi, nutrition, foodprocessing, biashara na ujasiriamali. So please click subscribe button, usisahau kushare, kulike hii video na vile vile nenda ukatufollow page yetu ya Instagram Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So as of today, bye, see you next time.